Awamu hii mtazamaji, tunaangazia mbinu zitakazokusaidia kushinda hali ya kukata tamaa. Kwanza, nafasi yako katika kuleta matumaini ya maisha. Pamoja na kuwa unahitaji watu wengine kukupa msaada na kushirikiana nao katika mambo kadhaa, wewe kama wewe una nafasi kubwa zaidi ya hao wote ukiwajumlisha. Mfano, katika hali hiyo ya kukata tamaa, wewe ndiye mwenye uwezo wa kuamua kuwa sasa kukata tamaa basi, na badala yake utafute suluhu ya hilo linalokuumiza. Pili, tengeneza picha kubwa ya maisha. Unapokata tamaa, unaweza kujikuta ukichukulia kuwa jambo hilo moja linalokufanya ukate tamaa ndilo jambo pekee maishani mwako, na kwa kuwa halijaenda vile unavyoona lilitakiwa liende, basi maisha yako hayana thamani tena. Pengine ni jambo moja au mawili tu ndiyo yanakukatisha tamaa ya maisha, mfano ajira, hasara ya biashara au kuachwa na mpenzi. Hata hivyo, ukitengeneza picha kubwa ya maisha, utagundua kuwa maisha yako yanaundwa na mambo mengi sana zaidi ya hayo. Tatu, usijilinganishe. Katika hali ulionayo ya kukata tamaa, kujilinganisha na watu wengine kunaweza kuchochea kukata tamaa zaidi, kwani siku zote wapo watu walio na uwezo au nafasi kubwa kuliko wewe au wenye furaha zaidi kuliko wewe. Kumbuka, kukata kwako tamaa ni jambo lako binafsi, hivyo inabidi utafute ufumbuzi binafsi na sio kwa kujilinganisha na walio na hali nzuri zaidi kukuliko wakati huo. Nne, kumbuka uwezo wako na sio mapungufu yako. Unapojihisi kukata tamaa, kumbuka wewe mwenyewe ndiye msaada mkubwa katika kukabiliana na hali hiyo, na njia kubwa zaidi ya kufanikiwa ni kukumbuka mambo makubwa unayoweza kufanya na wala sio madhaifu yako. Tano, tafuta chanzo. Usijidanganye wala kujilaumu. Kulalamika na kujilaumu hakusaidii kutatua tatizo linalokukabili au hilo jambo linalokukwaza. Badala yake, tafakari kwa umakini na kwa kuwa mkweli wa nafsi yako ili kujua kwa nini hasa tatizo hilo lipo. Hali ngumu ni sawa na fursa ya kuwa bora zaidi. Fikiria tatizo lako kama changamoto ambayo inakupa somo la nini cha kufanya zaidi ili kurekebisha hali ulionayo. Sita, kumbuka fadhila na mafanikio. Katika hali ya kukata tamaa, unaweza kujikuta unasahau mazuri yote yaliyowahi kukutokea katika maisha yako na kusahau pia mafanikio ambayo ulikwisha wahi kuyapata katika maisha yako. Tambua kuwa bado una nafasi ya kuendelea kupata fadhila na mafanikio, kwani uwepo wa tatizo ulilonalo haimaanishi milango yote ya fadhila na mafanikio imefungwa. Saba, zungumza, omba msaada. Usikae kimya na hali yako inayokukatisha tamaa. Tafuta msaada kwa watu sahihi. Jitahidi kutambua aina sahihi ya watu wa kuwa karibu nao, haswa unapokuwa katika hali ngumu ya kukata tamaa, kwani baadhi ya watu watakuongezea kukata tamaa hata na zaidi. Nane, omba. Usitumbukie kwenye shughuli za maisha tu huku ukimsahau Mungu. Hata wengi unaowaona kana kwamba wamefanikiwa, bado kunao wanaohisi kukata tamaa, na ukichunguza kwa makini, wengi wao hawana uhusiano wa karibu na Mungu. Uhusiano na Mungu hukuwezesha kuyaona mambo ambayo huwezi kamwe kuyaona kwa mtazamo wako tu kama mwanadamu wa kawaida. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana, naamini.